Matokeo ya utafiti huu yamewekwa wazi na katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa Bwana Humphrey Polepole wilayani Chato mkoani Geita alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo kadha wa kadha, ambapo Bwana Polepole ameongeza ya kuwa matokeo hayo yamepatikana zaidi kutokana na CCM kupeleka miradi mikubwa ya maendeleo katika maeneo ambayo CCM ilipoteza majimbo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, huku akitolea mfano mkoa wa Arusha.
Tumekuwa tukizifanya hizi tafiti za kisayansi kwa matumizi ya ndani mara kwa mara, na hii ya mwisho ndio ambayo imetupatia kwamba kama tungefanya ndani ya hizi siku 10 na tumezunguka katika mikoa si yote, lakini tumekava eneo kubwa sana ndani ya muda mchache, na unajua katika kampeni tuna siku 65, tumeshamaliza siku 10 na sasa ndani ya siku 10 na tu lile vuguvugu la mziki wetu mnene unagundua tayari tuna asilimia 80 85 hapo ya mgombea urais. Kwa hilo ni la kwanza, vigezo vya kisayansi kabisa vya kiutafiti. Pale Arusha tulipoteza kabisa, tulibaki na jimbo moja tu la Ngorongoro, na baadaye tukapata kwa kushinda kesi mahakamani Longido. Lakini Arusha katika mikoa imepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo ni Arusha. Kwa mkakati wetu wa kwanza kule ambako tumepoteza ni kuwapatia maendeleo pasina ubaguzi.
Hata hivyo, Bwana Polepole ameweka msisitizo zaidi kuhusu awamu ya pili ya kampeni za CCM zitakuwa za kijiji kwa kijiji, kata kwa kata na nyumba kwa nyumba.
Kampeni ni sayansi, kampeni ni mikakati, mikakatini. Pahala ambapo unaona kuna watu wavurugaji, basi unatafuta watu ambao wanawafahamu vizuri watu hao. Wanafahamu mzee Kikwete tumemweka pale Lindi. Kama kuna watu wanavuruga Lindi, basi yeye anawafahamu vizuri zaidi. Kama ninavyoendelea kusisitiza ni barabara kwa barabara, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, na huku tunakutana na mamilioni ya Watanzania.
Kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Doto Kadoshi, ATV saa 1.